Mbona simpati? Hebu niangalie. Sasa sijui ako wapi. Kwani ako wapi? Kuna msichana aliniaddress hapa, sasa mimi natafuta video yake sioni. Ah. Mbona simpati? I'm looking for that person, guys. Mtanisamehe. Oh, nimeipata guys. Nimeipata. Wacha alafu mtanisaidia na nini? Na translation. Juu sielewi hii lugha. Nimejaribu kuelewa lakini sija, yeah, I've been struggling to understand. Nimekuwa nikistruggle kuunderstand kenye anasema and I like to know what people are saying sometimes. It's good to know, you know. So sikuwa naelewa lugha anasema. Ndio maana nilisema wacha nikuje kwa watu nisikie kwanza. Alafu sasa ndio nita nini. Let me put, nimempata, wacha niweke simu yangu kwa let me put it on the JBL. Asante sana. JBL. Aya guys, hebu nisikie. Sikuelewa huyu dem at all. Hebu sasa mtanisaidia watu wa comment section na mtanisaidia kwa hii lugha. Hebu nini, nataka mtu mmoja apande juu, moderator mmoja apande juu ndio nione comments. Looks like my top, I can't really see the comments. Sasa wenye wanatuma hapa request ni kina nani hao? Ai, hapana. Sasa TD grid kwa aje na wewe?
Wacha nikutengeneze.
Hebu itengeneze.
Haya.
Oh, that's better.
Iko sawa hivyo? Haya.
Hiyo iko sawa. Wacha nichezeshe hii recording juu sielewi kitu huu dem anasema. Ndio naona kama amevaa nini? Sijui ni bed sheet alikata katikati ikakuwa kama collar. I don't know. It looks like a bed sheet to me. Zile bed sheets za kutoka Uganda, I think ni bed sheet. Inakaa kama bed sheet alafu akakata hivi akanini, akashika shonesho hivi. Alafu na I think she also has a bonnet on her head or something. Yeah. So anyway, if the colors are good, they're not so bad. I think the colors are not bad. Yellow is a nice color. Mmesema naitwaje? Oh, naona jina yake hapa.
Fulu. Anaitwa Fulu ama Mali ya Kibe.
Anaita Fulu Fulu. Oh.
Eh, huyo ama Mali ya Kibe.
Huyu ndio ule alikuwa na issue na MC Chris.
Alikuwa kwa ile scandal ya kina Beatrice Muthoni na kina Frida. Hata yeye alikuwa kwa hiyo nyumba hiyo siku.
Is she the one?
Yes. Alikuwa Fulu alikuwa kwa hiyo nini, yeah.
Are you serious? Huyu ndio mwenye alikuwa ile siku akisema story ya nani? MC Chris kwenda kunini kukaa na nani? Na Beatrice.
Yes. Yeah.
Ati yeye ndiye alikuwa anasema alisikia Beatrice Muthoni akilia. Si ni huyu?
Yes. Ni huyu, yeah.
Ni huyu sasa. Oh, okay, kumbe anafanana hivi. Oh, okay. Okay guys, I just need nini?
Thank you, Jackie.
Nahitaji translation because I've been trying to understand what she's saying. Though nimempatia smoke, so I guess that's why. Nimeona kama video yenye amepost juu yangu akiita jina yangu Ndio ime nini? Diana, mbona hujaongelelea vile watu walivaa kwa Menace? I don't watch Menace, that's why. I'm sorry. I wish I did watch him. See, watching Menace. I think walivaa wapi kwa Menace? I think niliona recording too, but I don't like Menace is not a person I roll with, so I don't watch him. So I'm sorry. I wish I did. If I watched, I would have talked about his birthday. I didn't. Pole. So sikujua, but nimego through huyu dem fulufulu, nimeona hii video yenye ametengeneza juu yangu. She's from Uganda. Oh, ndio imempatia the most comments. I guess she should know that this name is important based on that. So that's the reason why nilikuwa nataka kujua ni nini anasema. Hebu mniambie. Okay, ngoja. Ah, koma. Mbona hii kitu ija connect? Oh, the volume was down. Ni Mluya.
Rekodiwa akiniaddress ati vile nilivaa night dress, sijui nikaekelea nini hapa. Mokoro, we ni mzee hadi kuliko mokoro wa mimi. Wewe umetosha tu kunilaani. Sina nguvu ya kubishana na wewe. Zile mzimbi wewe umeona, mimi sijaona, sawa? Zile bolingo na ngai. Zile mborore yenye wewe umeona, mimi sijaona.
Kwani nikuulize, anaongea pia Kikongo?
Hapana, hiyo ni inaitwa
Because hiyo ni ile bolingo, bolingo na ngai. Bolingo na ngai si ni Kikongo? Ai, hiyo
Inaitwa Gengeton D, ni ya majensi. So tafuta kajensi apande hapa juu alafu akutranslatie mtu wa ghetto.
Gengeton ni nini? Gengeton ni genge ile ni kama wimbo, zile mawimbo. Zile wimbo Oh, zile za wasee wa kutoka Githurai.
Sheng ni kama ni Sheng.
Ndio?
Yes.
Tumetoka Githurai.
Sasa tafuta Zubeida angekuja angetranslate hiyo.
Oh, Oh, so ame akanini okay. Oh, it's a genre, a music genre. Oh, okay. Okay. So hapo beginning naye nimesikia kitu amesema akisemaje ati mimi ni mzee or something like that. Oh, okay. Oh, but anyway, I'm not afraid of being a mzee. I embrace it very well. I'm very okay. Sawa. Na by the way, ebu block mtu yoyote mwenye anakuja hapa na ujinga. Huyu mamake M akuwe blocked immediately. So anyway, na sasa ananiambia mi ni mzee na yeye ndiye amevaa manguo za wazee. Si hii nguo amevaa inakaa kama bedsheet alafu akakata hapa katikati ya bedsheet. Like seriously, huyu dem anasema mi ni mzee ya anavaa kizee yeye pia kwa hii video. That's not fair to you. Like if you have to call me a mzee, at least ujaribu uvae kama a young person. Because hapa sasa si amevaa hii nguo inakaa kama zile bedsheets zinatolewanga Uganda. Unajua, yani I think unaonanga zile bedsheets zinatokanga Uganda alafu zina nini? Akakata akaifold akaikata hivi ikatengeneza shingo. That how it looks like to me. Anyway, I want to listen to what she's saying. And by the way, I am not afraid of being called old. Sababu hiyo ndio nimesikia akisema hapo. Siogopi kutajwa mzee. Niko very okay with it because uzee ni kitu nina embrace. Uzee ni kitu kila mmoja atapitia. So it's just that time yako haijafika but umeanza kuvaa manguo za wazee, kwa hivyo najua it's knocking on you. Oh, nimeambiwa hii nguo amevaa ni 4500 Kenya shillings. Hiyo ni kama dola 20, sijui 20 ama ni 15 $15. Oh, okay, wacha nichezeshe hiyo game tuendelee.
Na wanaume wakipangwa hapo washiko wastedi wanyonji wapange laini hapa kama wamenyonji, wanaweza jenga barabara kubwa sana ya reli inatoka hapa hivi ende hadi Mombasa na kuheshi.
Oh my God, what the heck is that? What the hell is Nyonji? What is Nyonji, guys? What is Nyonji? I don't understand. Is that Kiluya? Nyonji ni nini? What is it? What is this lady talking about, jamani? Nyonji ni nini, guys? I don't understand. This is not good.
I don't get it. Like, what is she talking about? What language is this? I feel bad when I don't understand something. It's not good. Oh, what is it, guys? Comment section. We had promised each other mtanisaidia. Kustandisha. Kumbao. Kumbao. What is kumbao? Guys, what is kumbao? Oh, kumbao is erecting. So what does she mean erecting? She's trying to erect something? Is she talking about an erection? But I don't have a penis. Why would she be talking about an erection? Huh? That's weird. I don't understand. This is why I was telling you I needed someone to help me with this, because this is so weird. I don't get it. This is what kind of language is this? I don't understand it. Do you guys use this widely in Kenya? Is it nani na nini? Gosh, I don't like being in the dark like this. Oh, what language is it? Oh, fashionista, are you saying it's Chinese? No, she's mixing, I think, some Swahili, and she's also trying to mix it with Luhya, and then she's also putting Lingala in it. Because I had a Bolingo Nanga. It's God above all. Who needs God above all, you, UP?
Hapa translate. Wacha ya kam.
Ukiacha kuja. We, TikTok drama, kwani we ni bure tu hivi? Hujui hizi vitu?
Ya wa Diana, mimi sijui hizo.
Haya, weka nikutranslatea.
Nani?
Weka nikutranslatea.
Aya, niwacha nirudi nyuma kidogo.
Pingo na ngai.
Weka moja moja.
Hmm? Zile mborore enye wewe umeona, mi sijaona.
Mbore ni mamboro zile umeona hajaona.
Oh yeah, she's right about that because nimejaribu kuoleka mara tano. Yeah, I've been married 5 times na nimetoka kwa hizo marriages except ya mwisho. Kuna mahali hata nilioleka for 4 days, four, no, 4 hours and about 20 minutes in Kisii. So yeah, she's right about that. So like kuona mboro is some kind of achievement, is it? I'm wondering, kuona mboro is something to be, is it an accolade? Is it something that I'm supposed to be proud of? Really? Okay. So wacha tusikie.
Ah, wanaume wakipangwa hapo washikwe wastedi wanyonji wapange laini hapa kama wamenyonji wanaweza jenga barabara
Kustedi kunyonji ni kusimamisha hao wanaume wakipangishwa kwa line watasimama kustedi kunyonji ni kusimamisha mboro.
Oh, so like how wanaume?
Hao wanaume watasimamisha mboro, watajaa train.
Oh, which one? Which wanaume? Which wanaume are these?
Hao wanaume umelala nao.
Oh, ah. Oh, okay. Yeah, that's fine. I think wanaweza sio train peke. Wanaweza toka hapa mpaka Timbuktu. She may need to correct that. She may need to correct that. Sio train. A train is a very small number. I think wanatoka hapa mpaka Timbuktu. From here to Mars. Train is not good. That's too small. I don't like.
Yeah, she's a ghetto. She's a ghetto girl. She was raised in Kibera. That's why anaongea ki inaitwa ki what?
Oh, oh, okay. So
Ki yeah, not
anafikiria kuniambia eti nimelala na wanaume wengi ni matusi.
train mzima itapanga line, watajaa kwa train.
Isn't that beautiful? Because I have experienced men and that's beautiful and I like that. That's good. So does she mark the register for how many men people sleep with on TikTok? Ama me, I missed the memo. Okay, sawa. Oh, hapa ndio mtu mwanaume akitutomba tuna report kwake, alafu ana mark register. Okay, sawa. Now I know, saka, guys, you know where to report.
Yeah.
Ukitombwa kwa TikTok, make sure una report so that awekange records.
Watoto Diana.
Haya, sawa. Okay, wacha tuendelee.
kubwa sana ya reli inatoka hapa hivi ende hadi Mombasa.
Okay.
Na kuheshimu wewe, umeona mpaka yenye inakaa mfara. Wewe ni mzee na umeona mengi.
Ati? Ehe, hapo. It's God above all.
Hebu hapo hapo mali amesema juu fara. Hebu rudi hapo, rudi nyuma kidogo please.
Laini hapa kama wamenyonji wanaweza jenga barabara kubwa sana ya reli inatoka hapa hivi ende hadi Mombasa. Na kuheshimu wewe, umeona mpaka yenye inakaa mfara. Wewe ni mzee na umeona mengi.
Wewe umezidi hata kuwa mama ya mama yangu wewe. Wewe ni mokoro wa maokoro wa mimi. Huyu mtoi wangu anapaswa
Mkoro mokoro. Aya, hapo kwa mfara ndo sijaelewa.
Yeah.
But kwa mkoro mkoro wa mi wewe ati you are like a grand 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 grandmother. Great grand eh.
Oh, okay. Ah, hiyo sio matusi. That's not matusi. I would love to be a grandmother and even a great great grand.
Wamesema mfarati ni lineup.
Oh.
Oh, okay. Oh, okay. Haya.
wewe unapaswa kumuita kitunguu, great grandmother. Hizi si vitu zenye unafaa kujangi kila wakati. Wewe ndio una diss watu. Wewe unakuanga na nini special?
Hapo nimesikia.
Na leo uko na hiyo bipolar ni sawa. Lakini mimi si rika yako na kuna siku mimi nishai kuaddress. Jiheshimu. Sawa? Punyeto yako ukipanua hivi naweza hata nimeza hii kichwa.
Anamaanisha nini hapo ati punyeto inaweza meza kichwa?
Kunye ni your private kuma yako inaweza meza is ahead.
Punyeto ni private part.
Oh yeah, that's true because biology proves it that kuma ya mwanamke inaweza ikapanuka na ikatoa up to 10 kilograms. So that's not, hiyo sio matusi.
Yeah, kunye sasa ni kuma.
Yeah, the anatomy ya kuma inaweza ikapasuka ikatoa nini kilo 10, between 10 to 15 kg. So hiyo ni matusi. Kuma it is designed to stretch. Kwa hivyo if an opportunity comes for me kuingiza kichwa ya mwanadamu kwa kuma yangu na ni sawa, it's fine.
It's normal.
That's very normal. Hiyo sio shida. If you read about the anatomy ya kuma utaelewa ya kwamba it is designed to stretch. That's why tunaweza toa watoto wawili, tunaweza toa watoto wa kilo 6, kilo 7, kilo 8.
Hata watoto 10, hata 10.
Yeah, hiyo ni kawaida. Hiyo sio that is not, hiyo ni matusi. Okay, so maybe mnakaa.
No.
Okay, sawa, hebu tuendelee.
Hii kichwa yangu inaweza toshea bana. Jiheshimu manze juu. Isifikie hapo. Isifikie hapo na kuheshimu na miaka yako. Jiheshimu tu kidogo. Kila saa nikuingilia watu nadhani mimi nakunyamazia. Mimi sijai kudigida, lakini kama unataka hivyo ni sawa, ndakuingiza mpaka mkono, walai. Mbaya
Kudigida ni akuogopi.
Kwani tulikuwa tumeenda kwa war? Were we fighting? Ndio anafaa kuniogopa? Like seriously, why should
Hii si kwa kudigida.
like hiyo ndio.
That's a ghetto ni. That's a ghetto. Ana speak ghetto. Yani you know from Kibera's.
I even brought a pen because I thought I should write the words that I found interesting. So far, I haven't really found anything yet. I'm hoping we find something ahead. Okay, tuendelee.
mbaya. Wewe unajua pale mimi nimetoka. Wacha huruma ibaki estate. Sawa? Tusidigidane.
Okay.
Wachana mimi, piga shughuli yako.
Okay.
Oh, kudigidana ni kuchokozana.
Sawa? Omba shida, mimi usinileteza ovyo. Wewe usiniuzia uoga na sinunuangi. Itaenda mbaya mbaya. Ona huyu. Lambwa na shetani. Wewe nikome wewe. Nikome mokoro, nakwambia ukweli. Jiheshimu wewe. Wewe umepaswa tu kukua nyanya yangu na nakuheshimu. Jiheshimu japo kidogo. Sina bolingo mimi nitakupatia. Najua mtu akizeeka akili na
Hana nini? What is bolingo?
Bolingo ni mboro.
Oh. Oh, I might need to write that. Hiyo nayo inaweza andika chini. Tatumia kwa mtu. Nitaitumia maybe kesho or the day you have to. Bolingo. Acha niandike chini. Bolingo. Let me save this. Bolingo. Oh, what's the spelling? Ni bolingo tu hivyo kama bolingo na ngai.
Ya bolingo.
Okay. Bolingo. New vocabulary. Okay. Aya. Ehe. Okay.
nyuma unarudi kwa mtoi. Behave like your age. The hell. Kila saa nikibishana na watu. Hebu nikome. Nikome. Usinizoe, mimi si watu wa kwenyu. Angalia huyu. Yote 9, 10 ni dinya shida wewe. Wewe achana mimi. Wewe meza dawa zako za bipolar polepole.
Gai ni dinya shida. Dinya shida at least nimeelewa.
So nidinye shida between me and her. Oh my God, I look nini hizi makucha zake. Oye. Oye. I should I say or not? Should I talk or not? Because I don't want to. I don't Let me leave.
Just leave it. Don't talk about her.
Wacha ni nyamaze.
Yeah. Yeah, utampea nini sana.
Hapo kwa shida. Wacha ninyamaze. Haya, tuendelee.
Kazi yako ni kudigida watu, nadhani mimi ndakunyamazia. Mi sinanga aibu, sinanga aibu. Achana mimi, piga shughuli yako. Angalia huyu mkoro mdhama hata ajiheshimu. Wewe dinywa. So kuna huyu
Okay.
So
Anyway, thank you for the translation. Oh my goodness. Unajua niliona watu wengi wamecomment huko nikadhani ni kama amesema something very important. I thought that she was addressing me, like saying something very important, because I saw the way people are commenting. And I was interested because when the comments were many, like on that video, that's the video that is much most viewed and most commented on. In fact, it's gonna bring her a lot of money. I thought it was important, and I just realized that she was only talking about Kudinywa, Mboro, and this is the purpose for my life today, not her. I wanted to talk about Big Daddy and all the shenanigans happening on this platform. There is a lot going on on this platform, Kate and all that. So I'm gonna put back my nitawekea sasa nataka kuongelea issue ya Kate na Big Daddy kidogo. Then ai, nani huyo ametutosha chosha hapa na nini? Wacha tudedicatie Big Daddy na Kate wimbo, si ndio? Nani huyu ako kila saa anaandika it's important. Please, I do not want people with low IQ on my life. Block that person. Thank you. If you have a low IQ, don't show up on my platform. I don't appreciate that. But thank you for those of you who provided the translation. It's important. When people communicate with you, it's good for you to know what they're saying. I didn't understand that language. It sounded a bit crass for me, and then I chose to just find a translation. This is a dedication. Mnanisikia poa? Hebu mniambie kama mnanisikia poa. Because there are three things I want to talk about and then that's it. Natoka tu sahi tu. Ebu moderator, block huyo Daki B mwenye ameshare live. Block that person. Thank you so much. Okay, so this is what I wanted to say about the issue of Big Daddy and Kate. I think it's very unfortunate that we are experiencing another episode of Big Daddy exposing another woman without their consent. I think it is sad. I think it is shameful. I think it is sick. I think it should be called out. And I think Big Daddy needs to stop this because but I feel like Big Daddy needs to be at some point held accountable for his behavior because it's exacerbating. You know, I mean, his behavior is trumpery, it's disgusting, it's degrading, it's dehumanizing, objectifying. I loathe it. I don't understand why this person keeps on doing the same thing over and over again, and he doesn't seem to think it's wrong. It's just wrong. Even the way that he was talking about Kate is wrong. But perhaps what is interesting is how women decided not to focus on Big Daddy, but focused on Kate. A lot of you here have been talking about women taking care of themselves. Ati wanawake wajiheshimu. Ebu mtumie hii akili mniexplainie wale wanawake wenye wanabakwa na mabwana zao kwa nyumba. Tumieni hii akili mnipatie majibu kwa wale wanawake ambao wanakuwa SA'd makazini mwao. Unaenda kazini na boss wako takes advantage of you. Mniambie hii akili pali mna, like seriously, what's wrong with you women? Hii attitude yenye mko nayo ndio inafanya wanaume wako comfortable doing bad things because they know no one will blame them. It's the women that will be blamed.
Wanaume wako comfortable kufanya vitu chafu kwa hii platform kwa sababu wanajua wanawake watafanya kazi yao chafu ya kutusi wanawake wenzao. We say that that is why men came with the slogan, "Women are their worst enemies." Do you know that men are the ones that came up with that slogan? Are you aware? Men, it's a man that came with that slogan, yeah, women are their worst enemies. Do you know why? Because tunafanya the dirty work for them. We do the dirty work for men. Because saa ile mwanaume amefanya makosa, mwanaume, and this is the examples I'm gonna give, not just with Kate. Mwanaume akibaka mwanamke, kitu ya kwanza wanawake wanaulizanga alikuwa wapi? Alienda kwa nyumba yake? Alikuwa amevaa nini? Alikuwa amekunywa pombe? Alikula fea? Ni nyinyi wanawake mnatumia hayo maneno kwa wanawake wenzenu. You question women more than you question men. Like, why do you do that? Unaona?
Hapo ananunua pahali kwingine. Kila mtu anakaa mzungu, kila mtu mzungu, kila mtu mzungu.
Alikuwa anaona moto na akaingia kwa moto. Let me tell you something. Nobody, including Diana Rose, is immune to abuse. Abuse haichaguangi mtu, inaweza fanyikia mtu yoyote popote wakati wowote. Hata wewe mwenye uko hapo una judge Kate, na ikikufanyikia utataka watu wa kusupport. Unaona? I think it's so important for women on this platform tuanze kufikiria tabia zetu na matamshi yetu saa ile tunaongelelea abuse ya wanawake, kwa sababu wanawake hapa, kama mwanamke amejitokeza ati amepigwa hata na mwanaume, wanawake ndio wanachanga pesa ya kutoa mwanaume kwa jela. Mwanamke akijitokeza amebakwa, ni wanawake wanachanga pesa kusaidia mwanaume kuokoa mwanaume kwa jela. Hebu mniambie hapa kwa platform, ni wanaume wangapi wamewahi changia mwanamke hapa kumtoa kwa jela? Ni wanaume wangapi wamewahi changia mwanamke hapa kwa hii platform? Wanaume wamewahi kaa kwa platform, wanaume wakafanya uamuzi wa kuchangia mwanamke kumuokoa, kumtoa kwa hali ya hatari? Mnihesabie wangapi? You'll never. Huwezi pata wanaume wakiwa pro women hapa, unajua? Like, but you guys, you keep on following these violent men all the time. Ni nyinyi ndio mnawapigia makofi, mnawafuata mikundu. Like, akili zenu zimeenda wapi? Abuse is abuse and there is no reason for us to judge a person. Hata kama ni mwizi, hata kama ni mtu aina gani, what Big Daddy did was wrong, period, and it should not have happened. And Big Daddy, shame on you. And then sahi alijua alikuwa amefanya makosa, akaenda akafungua live, anajifanya anatuambia shida zake za seizures, ati ako na seizure, ati ako karibu kukufa, ataenda sijui kwa hospitali. Big Daddy, inatuhusu vipi? Alafu kuna wanawake nimewasikia wakisema eti huyu mwanaume anaumia. Kwa hivyo wale wanawake ambao anawadhalilisha hawaumii, yeye ndio anaona machungu peke yake. Imagine it is women saying eti anaumia. Kwa hivyo zile vitu anafanyia wanawake haziwadhalilishi. Guys, mngejua vile kuexpose mwanamke ina. And then I need to share articles with you about studies that have been done about what revenge porn does to the brain of a woman. Hiyo kitu ina change mind ya mwanamke na kila kitu, psychology, kila kitu inaonyesha hiyo revenge porn inaingianga kwa akili ya mwanamke na inamchange, anakuwa a completely different human being. Ina affect wanawake sana. Wanaume hawaogopi kutolewa uchi yao nje. Wanaume hawaogopangi uchi zao zikiwa nje. Wanawake ndio huwa wanakuanga affected. It's because of a societal stereotypes. Women will always be judged harshly. Wanawake watakuwa judged harshly kila siku more than men. Wanawake wanaogopa uchi yao ikiwa nje. Ndio maana uliona Liz akijaribu kuprotect Kolo, alafu Kolo baada ya masiku 2 akaenda akatengeneza Photoshop ya Mboro akawaletea kwa TikTok, which means ajali. Na ni wanawake walikuwa pale wanafurahia mboro ya Collins wakisema ati ho, ati hii nitaenda kunyonga nayo. Seriously, lakini kwa kuma ya wanawake wenzenu mnaanza kudescribe vile ni mbaya.
Sijui inakaa vipi, inakaa aje, ati angetoa hiyo kuma yake kule nje. You people, you judge women harshly. But let me tell you something. While you sit to support men, they continue doing their dirty work. Na one day itafika kwa doorstep yako. One day ni mtoto wako ndio atajipata kwa inbox ya Big Daddy. Si mumezaa hapa? Si mko na wasichana? Si wasichana wenu wako hapa? Siku moja mtapata tu, mnajipata kwa live na msichana wako ndiye anaanikwa na Big Daddy. Nimewaambia hapa. Yes, endeleeni tu. Na vile Kenya kuna shida, vile economy ya Kenya is tanking and it's going down. One day you will wake up in the morning, utapata msichana wako kwa live alikuwa ananyonga na Big Daddy anaanikwa. Endeleeni kupigia wanaume kama hao makofi. Every day you support a violent man mwenye anadhalilisha wanawake, eti mnakaa pale mnamgift, mnampigia makofi, ni wewe unajipiga, unajikanyaga on your own foot. Ni wewe tu. Abuse is abuse. Hii story ya kusema ati wanawake wajiheshimu, tunajiheshimu for what? For men? Tunajiheshimu for men ama tunajiheshimu for who? We should be allowed to be with any man that we want to be with. It is the duty of that person to respect you and the dignity of your body. Ndio asitoe uchi yako. Ni tabia mbaya sana, na mujifikirie nyinyi wanawake, sawa? Mujifikirie, mujifikirie sana kabisa, because the things you do on these platforms and in times when you support violent men zinatisha sana, zinatisha kabisa. It's bad. Shame on all of you that are supporting the behavior of Nani. And Kate, I hope that you are okay. I hope uko sawa. Ehe, kitu ingine nilikuwa nataka kuongelelea ni gani? Ngoja, hiyo kitu hata karibu inipite. Oh, bas. I've been very quiet watching people talk about the issue ya kwa kina JB, marafiki, oh, Diana Rose ndio sijui nini, ne, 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 all that. Umeongea sana, lakini naweza kuuliza swali moja. Hao watu wanaongea, kwa nini msikuja na evidence? Tafadhali wacheni kuongea bure. Like, I don't think it's fair for you guys to just wake up and make claims without any evidence. It's wrong for you to do so. I feel like at this point most of you are so full of hate that you're not even thinking. Mimi huwa sifichi nikienda kwa mtu, unasikia? Kama the whole niliwaambia nilianza kazi ya kutembelea watu wenye walikuwa natusi mume wangu. Nilianza hiyo kazi when? Hebu niangalie simu yangu exactly. Nairobi nilikuwa, was it April? Because I started in Nairobi. The chat. Nime- Yeah. Nilianza April. April, between April na 3rd July tukamaliza, nikamaliza the people I needed to visit their homes. Ilianza April na nikamaliza 3rd July. Sawa. So for those of you wenye mko na anything yenye nawasumbua na Diana Rose, usibabaike. Mimi kwa sasa hata usisumbuke kuweka CCTV. Mimi kwa sasa sitembelei maboma. Nilimaliza kazi ya maboma tarehe 3 Julai, ndio boma ya mwisho tulipitia, na ya mwisho ilikuwa wapi? Mombasa. Sawa, 3rd of July, that was the last home. Tulikuwa Eastern Province na alafu tukaingia Coast. Sawa. So sijui kama kuna mtu ana expect niende kwa boma yake wakati huu. No, I don't operate that way. Me, I always do a clean job. Mimi sifanyangi kazi ndogo ndogo. Mulinipatia kazi mkasema niende nikatafute kaburi ya bwanangu.
Na nimekuwa nikipita kila mahali nikitafuta, sawa sawa, nikitafuta kaburi ya mume wangu, sawa sawa. Ni hivyo tu. So kwa hivyo I feel like niko karibu kumaliza safari, niko karibu kumaliza safari, na msijali, tukimaliza shughuli ambazo tuko nazo, juu sitaki mtu anitumie kama mboka tafadhali. Sitaki kuwa mboka ya mtu ya birthday. Ndio maana sijibu, wacha ninyamaze. Sawa. Shughuli ziliisha unless tutafute shughuli mpya ama kitu ingine ifanyike. Mimi kazi yangu nilishafanya nikamaliza, sawa? Tumeelewana? Yeah. Sasa kitu ingine nataka kusema, I really don't have to prove to you that sikukuwa involved kwa issue ya JB, na nimeiongelelea kwa sababu nataka kuomba mtu yoyote kwa hii platform ambaye ako na evidence yoyote ya kuonyesha ya kwamba niliwahi kuongea na yeye kuhusu JB ama kuhusu mzazi wake, please come forth. Stop just sitting and making accusations that don't make sense. I've listened to Cinderella, and that is why I've addressed this issue, because you know Cinderella is a liar. Ni muongo mkubwa. Anasema ati sijui tuliongea na yeye, ati mimi ndio nilimtuma. Nilikutuma wapi? My last communication, guys, with Cinderella. Mnaona hapa hii date? Angalieni vizuri hapa. Niwapanulie. Ngojeni. Sijui kama mnaweza kuona. Communication yangu na Cinderella ya mwisho ni Julai, ilikuwa Julai. Mnaweza kuiona hapo nikiweka hivi? Mnaiona? Unasikia? Niliongea na Cinderella, hata sio mimi niliongea naye. Mimi niliacha kuongea na Cinderella May 31st. Alafu yeye akakuja kunitext July 10th. Alafu akadelete hiyo message ye mwenyewe. Hebu ngoja. So yeye nataka kumchallenge alete, ngoja kwanza, alete communication yoyote kuwa nayo na yeye. Ngojeni kwanza niwaonyeshe hiyo communication. Acha ni flip hii kamera. Ime flip ama ija flip? Guys, mnaona? Mnaonaje hapo? Can you guys see? Mnaona hapa sasa? Hebu mniandikie comment section. The last time I communicated with Cinderella was May 31st, Saturday, May 31st. Hey Diana, hope is well. I didn't see your text. Then I never talked to her. Then she sent me a message July 10th. Akatuma message na akadelete message ye mwenyewe. I never talked to her. I've never communicated with her. Na ndio hii hapa simu, mkiangalia vizuri, angalieni hapa. So kama Cinderella, you have any communication with me outside of this number, bring it. Umesikia? These are the communications I've had with Cinderella. Mnaona hapa? Unaona hapa? Na hapa tulikuwa tunaongelelea nani? Alinipigia kuniambia story ya Samir hapa May 24th. And guys, I wanna correct something because kwa hii platform kuna uongo imekuwa ikiendelea kuhusu story ya Karembo and I'm using evidence now. Ngojeni niweke hii simu kwa na connect kwa charger kidogo. Connect kwa charger. Connect. Danganya. So this is about Cinderella. Let's start with that one. So tunaenda sasa kwa story ya Karembo.
Ndio mjue hapa ukweli wa mambo na muende na dates. Aya, tunakuja hapa, wacha tukuje hapa hivi guys. Hii ni May 21st. Mnaona hapo? Are we together, guys? May 21st. Diana, call the police. A minor cannot be hidden with a hiyo jina yenye ametumia hapo. We need investigation kama mtoto amekuwa nini. Mnaona hapa? Hii ni tarehe ngapi? Tarehe 21. Someni hapa juu. Huyu ni nani ananiambia hapa? Hapa hii alikuwa anaongelelea Jacqueline, send police to your home. Hii ilikuwa ni Jacqueline na akiniambia apigwe picha kwa cell. Hiyo haina hauhusiani na Karembo. Tuende kwa story ya Karembo. So nataka kuambia hapa tarehe 21, listen to me, ndio siku yenye JB alikuwa na live Karembo alikuwa amepanda hapo na mtoto. Tumekubaliana mpaka hapo, guys? Nataka tuende na mtaratara. Mi napenda kuongea na evidence. So guys, are we okay? Because this is the day that nilikuwa naambiwa na Cinderella nipigie polisi kwa sababu mtoto ako hapo. Ilikuwa ni Mei tarehe 21. Hiyo ndio siku yenye live ya JB akiwa na Karembo na huyo kijana mdogo walikuwa kwa live. Tunaelewana? So hiyo siku ndio Cinderella alikuwa ananitext, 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 ananitext nichukue polisi wafike huko.